Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen mnamo siku ya tarehe 14. Nazungumzia tarehe 14 ambayo hii bwana ilikuwa ni tarehe ambayo Harmonize alifanya tamasha lake jijini Dar es Salaam kama unakumbuka vizuri, na hii ni siku ambayo kulikuwa kuna mambo mengi sana yalitokea kwa wakati mmoja. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wasafi Festival nao pia walikuwa wanafanya tamasha lao la Wasafi Festival. Nazungumzia WCB walikuwa wanafanya tamasha lao la Wasafi Festival ambao lilikuwa lina happen upande wa kaskazini mwa Tanzania, nazungumzia Arusha. So kwa upande ule kule Arusha ni kwamba Wasafi walikuwa na perform, at the same time ni kwamba pia huku upande wa Dar es Salaam Konde Boy naye pia alikuwa anafanya yake. Sasa hizi show zote zilitangazwa na kila mtu alikuwa anajiandaa kutengeneza hype kwa ajili ya show yake, kwa sababu usipotengeneza hype bwana, show yako haizungumziwi, inaonekana imefunikwa na msanii mwingine, na hususan ukizingatia kwamba wasanii hawa wawili bwana ni wasanii ambao wana ushindani wa hali ya juu. Hapa namzungumzia Harmonize na Diamond Platnumz, ni wasanii ambao wana ushindani wa hali ya juu. Ukitazama tu kwa haraka haraka utaona kabisa kwamba Diamond huwaga akijitahidi sana kufanya vitu vyake na hataki mtu yoyote ule amfikie the way ambavyo yeye anavyoandaa matukio yake. So tunaona kwamba Diamond bwana huwaga kila anajitahidi, yani kusema ule ukweli ni kwamba Diamond huwaga anajitahidi sana kutengeneza hype kwa ajili ya hizi show, na kutokana na ni kitu ambacho kinaeleweka kwa sababu hata investment ambayo huwaga anaiweka ni kubwa. Yeah. So kuelekea katika show ya Diamond Platnumz ya Wasafi Festival kule Arusha ni kwamba Diamond alionekana akiwa yuko hospitalini akiwa anatundikiwa drip. Umeona bwana. Kwa hiyo ile pale iliibua mzozo, mjadala mzito sana, na watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje tena Diamond anaumwa au ni vipi? Na kuna watu walishaanza kuhisi kabisa kwamba moja kwa moja kuna possibility kwamba Diamond bwana amefanya vile makusudi ili mradi tu kuondoa ile hype ya show ya Harmonize, kwa sababu at the same time ni kwamba tarehe 14 hiyo hiyo ni kwamba huku Dar es Salaam pia Konde alikuwa ana perform. Sasa mambo yakaenda, lakini at the end of the day siku ya tukio ilivyofika ni kwamba Diamond akaonekana alitumia ile kama kiki, kwa sababu alikuwa yuko salmini salama, na ile pale tuliona aliitumia pale jukwaani, alitengeneza pale jukwaa kama hospitali, alafu yeye akaletwa pale na ambulance na akapanda jukwaani kwa ajili ya kuperform. Kwa hiyo ile ikawa ni ndo theme ya show yake ya kule Arusha. Ilikuwa ni kitu kizuri, ni ubunifu wa hali ya juu, jamaa ametisha sana, ni kazi nzuri ambayo ameifanya. Sasa watu wakawa wamebaki na maswali kichwani kwamba je, Diamond kweli alikuwa anaumwa before ya show au ilikuwa tu ni kiki kwa ajili ya maandalizi ya show hiyo? So hilo ni swali ambalo mpaka sasa hivi bado halijapata majibu, na watu wengi sasa wengine huko mitandaoni wakawa wanadai kwamba Diamond alifanya vile makusudi ili mradi tu kuishusha au kuitoa ile hype ya show ya Harmonize huku Dar es Salaam. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini sasa tukirudi kwa upande wa Konde Boy bwana, show yake pia ilienda vizuri sana Dar es Salaam na watu walienjoy. Alifanya show kali kutokana na kwamba jamaa hakuwa na playback, alifanya show ambayo alikuwa akiperform live na bendi, kitu ambacho ni unique sana na wasanii wengi sana huwaga wanakwepa, kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji mazoezi ya kufa mtu, inahitaji vocal training, inahitaji confidence na kwamba huo umejipanga, vinginevyo unaumbuka. Tumeshawahi kuona wasanii wengi sana wakiwa wanaimba na sauti zinawakauka au wanashindwa kudeliver zile vocal ambazo zinahitajika katika nyimbo zao. Yeah. So ukachana hayo yote ni kwamba kitu ambacho tumekuja kukiona bwana au kitu ambacho kimekuja kumake headline huku mitandaoni kuhusiana na show ya Harmonize ni the way ambavyo jamaa alivyokuwa amevaa. Dress code ya Harmonize bwana ndo kitu ambacho kimekuja kuibua maswali mengi, kimekuja kuibua mzozo na watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba bwana, imekuwaje tena Konde Boy bwana anavaa vitu kama hivi, mbona mambo ni meusi namna hii, huyu jamaa ni aje? Na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kitu cha kawaida sana kwa wasanii. Watu wengi sana huwaga wanawajaji sana kuhusiana na the way ambavyo wana dress, the way ambavyo wanavovaa, hususan katika video au katika performance kubwa kama hizi wakiwa stejini. Tumeshawahi kumuona Diamond akiwa anavaa vitu tofauti tofauti, lakini alivunja rekodi alivyovaga kikuku, na ni kitu ambacho hakijawahi, hamna mtu yoyote ambaye ameshawahi kuthubutu kufanya kitu kama hicho. Kuna show fulani hivi ambayo Diamond alifanyaga nje ya nchi na alivaa kikuku. Ile issue bwana, sidhani kama wabongo wanaweza kuja kuisahau. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba kwa upande wa Harmonize naye bwana, siku ya jana, siku ya tarehe 14 katika show yake, yeye bwana alivaa koti fulani hivi fupi. Alivaa koti fupi la jeans, kitumbo wazi ndani, akaweka cheni zake zile zile ambazo tumeshazizoea, lakini Alivaa suruali chini pia ya jeans ambayo ilikuwa ina viraka viraka na nini, na ilikuwa imekuwa imeshonewa maneno maneno fulani hivi, lakini ilikuwa ni moja kati ya ni suruali kubwa zile. Naona sasa hivi ndio imekuwa kama fashion, maana wasanii wengi sana tumeona wakiwa wanavaa oversize, hizi suruali ambazo ni oversize. So Harmonize naye pia alivaa suruali kama hiyo, lakini kitu cha ajabu ni kwamba muda wote ambao ana perform alikuwa amevaa mlegezo wa ajabu mno, yani ni mlegezo ambao suruali yani ilikuwa ipo kwenye mapaja, makalio yote yalikuwa nje, lakini alikuwa amevaa ndani boxer nyeupe. Sasa hii bwana, watu walidhania kwamba okay, hii suruali ni kubwa, kwa hiyo ataipandisha nini itakaa sawa. Hapana, lakini hii ndio ilikuwa kama vile ndio style ambayo Harmonize aliamua kuingia nayo, kwa sababu alikuwa ana perform nyimbo karibuni 4 au 5 akiwa yuko hivyo hivyo, kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba hii ndio style mpya au la. So dress code ya Harmonize bwana imezua mzozo huko mitandaoni, na kuna pages zimeripoti kuhusiana na the way ambavyo jamaa amevaa kama kikoti fulani hivi ambacho ni crop top, alafu akavaa suruali kubwa mlegezo, makalio nje, boxer ndio ilikuwa inaonekana muda wote wakati ana perform. Sasa hii bwana, watu wengi sana wameizungumzia, na kuna page hapa imekuja imeripoti, amesema kwamba bwana, aliyemvalisha Harmonize ni nani? Umeona bwana, huyo ni mtu ambaye amekuja kuuliza hivyo. Hii ni moja kati ya page wameandika hivyo kwamba aliyemvalisha Harmonize ni nani. Amesema kwamba aliyemvalisha ni nani kutokana na kwamba hawa maperformer au hawa wasanii huaga kuna ma dressing designer. Yaani huaga kuna madesigner ambao ndio huaga wanawavisha hizi nguo. Sije kadhania kwamba wanabuni tu wenyewe, hapana, huaga wanavalishwa. Sasa ndio maana hii page hapa imekuja kuuliza kwamba aliyemvalisha Harmonize ni nani? Hapa akaja wakaendelea kusema kwamba bwana, hey, bwana naona aibu mimi jamani, imekuwaje makalio yote amekuwa nje na crop top juu? Ila Dar es Salaam bwana kuna mambo. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali wa mziki na burudani hapa Tanzania kuhusiana na the way ambavyo Harmonize alikuwa amevaa siku ile ya tarehe 14 wakati ana perform jijini Dar es Salaam. Kwa mtu unasema bwana, kiukweli usitegemee kupata kitu chochote cha kujenga kwenye jamii kutoka kwa hawa wasanii wetu wa sasa hivi, maana wanatumiwa na makampuni ya kiibilisi kupotosha jamii, ukiona tupilia mbali. Huyu anaitwa Dadi Chikomole amekuja kucomment hivyo, lakini kuna comment hapa ya bidada anaitwa Witness 7269 amesema kwamba bwana, ila jamani, mimi naona kama vile haramu huwa huyu jamaa atakuwa anavuta kidogo. Haya, kwa ndugu sasa bwana, ndio anasema bwana, bado hamuwezi Mwambino ni mtaalamu wa mziki hapa Tanzania, dogo atabaki ameachwa mbali sana. Haya, kwa ndugu sasa bwana, huyu ndiye awe na Hamisa Mobetto jamani, nitalia sana. Huyu ni bidada mwingine anaitwa Rose Andrew amekuja kuandika hivyo. Yeye anasema kwamba kutokana na hivi vitu au vituko na vihoja ambavyo Harmonize anafanya stejini, hawezi kuwa na mwanamke kama Hamisa Mobetto, na ikitokea hiyo yeye atalia sana. So hizo ni comment za wadau, na nyingine hapa siwezi kuzisoma kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka comment ambazo ni za matusi kutokana na the way ambavyo Harmonize alivaa siku ile ya tarehe 14 wakati ana perform. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, kama vitu hapo the way ambavyo wewe mwenyewe pia unavyoviona, una kipi cha kusema kuhusiana na hilo? Hebu tuwekee maoni yako hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.